Ambaye alikuwa anatoa maoni yake kuhusiana na game ya leo. Wewe cha kufanya, chini ya video yako hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Wewe bonyeza hilo ili uweze kupata notification na kila kitu ambacho kwa kinakuwa tunakuwekea kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Geita TV, au sio? Tanzania inazungumzia siku moja tu tarehe 24 ambapo ni mwendelezo wa mashindano ya AFCON ambapo Tanzania wanakutana na Uganda katika uwanja wa Taifa. Bado dakika chache tu kuanza kwa mpira, nimetembelea sehemu moja ambapo wanaita Manchester City au Man City Soccer Hall hapa Katoro. Kama yule jamaa anaitwa Ray Mosi ndo anapush mchongo kwenda mbele hapa. Moja kwa moja niko na mshabiki wa timu ya Tanzania. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Kama kawa.
Fresh. Sasa tumekuja kwa kutazama hapa soka. Unajua Tanzania ndo nchi yetu.
Au sio? Au sio?
Tumekuja mimi mwana Yanga.
Wewe club gani wewe? Okay.
Yanga damu. Yeah.
So nini maoni yako na nini maombi yako kwa timu ya taifa leo?
Ya timu ya taifa hapa tuongelee ushabiki, tuko kwenye timu ya taifa wazalendo, tuna support timu yetu ifike mbali. Yeah. So tunaiombea ushindi kwa siku ya leo, ushindi wa namna yote ile.
So okay.
Ya
Historia gani ambayo unaikumbuka kwa timu ya taifa na timu ambao wanakutana nayo leo?
historia kidogo sio nzuri kwa Uganda. Si, Uganda na Tanzania historia yake sio nzuri kidogo, lakini sasa kwa leo tunavunja historia na tunaandika historia mpya, tunaenda Africa 2019 ni zamu yetu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ngapi hiyo?
Hii maximum point 3.
Habari yako bro?
Salama. Hali
Kitu gani kimekufanya wewe uweze kuhudhuria siku ya leo tarehe 24 hapo ukumbini?
mimi kilichonifanya nije hapa mimi ni mzalendo.
Au sio? Leo tunazungumzia uzalendo, hatuzungumzii kuhusiana na klabu wala nini. Na historia yetu ya Tanzania sio nzuri kwa timu ambayo tunaenda kukutana nao. Kitu gani ambacho wewe kimekuhakikishia kwamba tunaweza tukafanya vizuri na wewe kuwa na furaha?
Tutafanya vizuri kwa sababu wachezaji wetu wengi wako nje ya nchi, naona kwamba wana kiwango cha hali ya juu.
Kwa kweli kwa leo hakuna cha Yanga wala Simba.
Au sio?
Kwa leo tuko pamoja. Kingine tu labda kiushauri tuungane, hata hili swala la kumzungumza Ajibu kwamba kutochaguliwa, mimi nilikuwa naomba kwamba angalau liishe.
Okay.
Iwe mwisho.
Iwe mwisho.
Iwe mwisho.
Anyways, kitu gani ambacho kinakuhakikishia labda tunaweza tukafanya vizuri?
Mimi nafikiri kwamba kitu kizuri zaidi ni kumuona Bwana Samatta ambaye tayari ndio team captain.
Okay.
Nafikiri watu watakuwa tengeneza utulivu hali ya juu.
Okay, anyways, hivi ujua Samatta unamaanisha ushindi wowote kwenye timu ya taifa kwa mchezo wa leo?
Namaanisha ushindi upo.
Gani ambacho kinakuhakikishia kwamba Samatta anaweza akafanya?
Samatta ni mchezaji mzuri kwa sababu nimeshawahi kumuona akiwa anacheza kwenye timu za taifa anacheza vizuri. Mimi naweza kusema leo ni zamu yetu kwa Tanzania kwa sababu wachezaji waliopo leo wote wako.
Unadhani ujio wa Samatta kwa ajili ya mchezo huu wa Tanzania na Uganda unamaanisha chochote sisi kushinda au kushindwa?
Kwa namna moja au nyingine Samatta ana uwezo mkubwa na anaujua mpira na vile vile ana hamasa kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo inaweza kusaidia kwa kweli. Inaweza kusaidia.
Anyways, kitu gani kingine ambacho labda kinakuhakikishia tutashinda? Ukiangalia historia ya kwetu na hawa jamaa sio nzuri sana, lakini Watanzania wote tuna nia na tunaiombea Tanzania. Kitu gani ambacho kina wewe kinakutoa kwenye ile historia mbaya?
Historia wakati mwingine ifike kipindi unaiweka pembeni. Umeelewa? Tunachoangalia sisi ni umoja, tushikamane kama alivyozungumza viongozi wetu waliokuwa juu, mfano Makonda nani. Basi pamoja tushirikiane, tushangilie timu yetu tupate ushindi.
Kitu gani kimekufanya wewe uwe na furaha?
Leo nampiga Mganda leo.
Mambo vipi bro?
Sasa mambo vipi?
Uko poa?
Shwari kabisa.
Ngapi leo?
Takuwa 2-2.
Wanakula 2-2. Mpira umeisha.
Mechi itakuwa imeisha kabisa.
Nikushukuru sana. Inakuwaje bro? Uko poa?
Safi, mambo safi.
Wanakula ngapi hao?
Aisee, haijatabirika.
Au sio?
Mchezo ni mgumu.
Mimi ni Sam Nko. Wacha kufanya ni kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na kunifuata kwenye Instagram page yangu ambayo ni Sam Nko_TZ. Unakuwa unapata update na kila kitu ambacho kinakuwa kina trend hapa town, au sio? Cha kufanya ni kutufuatilia kila siku kwenye video kali ambazo tutakuwa tunaziweka. Chini ya video yako utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Wacha kufanya ni kubofya pale, then pembeni itakuja kengele nyeusi, unaibofya ili uweze kukupa updates na kila kitu ambacho tunakuwa tunakiweka hapo, au sio? Till next time, tuko naongea na washikaji mashabiki wa mpira kwenye ukumbi wa mpira ambao unaitwa Man City Soccer Hall. Tumewasikia, umesikia, bado dakika chache tu kuanza kwa mpira ambapo ni Tanzania na timu ya taifa ya Uganda.
Usisahau kusubscribe, like na comment.